Wasiwasi, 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 wasiwasi.
Wewe mwanangu, kunguru wazazi kwa tulichokiongea pale ukisikia au?
Hapana dadangu, mimi sijasikia kitu kweli.
Una uhakika? Una uhakika unachokisema? Wewe mwanangu niambie mwanangu, wewe atakuminya sehemu mbaya mwanangu. Hujasikia kitu kwa tuko tunaongea?
Ndio, sijasikia kitu.
Sasa sikiliza mwanangu. Ulichokisikia pale mwanangu kiache kama kilivyo mwanangu. Au unasemaje? Sikia hujasikia?
Mimi nimesikia tu insha.
Una uhakika? Una uhakika? Sikiliza mwanangu, utakuminya sehemu mbaya mwanangu, wewe sema mwanangu.
Hivyo hivyo nimesikia tu insha.
Una uhakika?
Kweli.
Ah, sikiliza mwanangu, tembea. Tembea babu, acha kulemba lemba babu. Wewe vipi?
Wasiwasi, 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 wasiwasi.
Life langu la kuhunga hunga mwana sielewi, kama ni usiku au ni mchana sielewi. Naishi kwa wasiwasi, naishi kwa mashaka, naishi kwa wasiwasi, naishi kwa mashaka. Najaribu kutafakari hatima ya maisha yangu, nikimpoteza rafiki, rafiki mzuri Sofia.
Kuna mtu ananipiga picha. Alo.
Wasiwasi, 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 wasiwasi.
Mbona toka jana upatikani Waluwalu? Kuna shida gani?
Bwana mkubwa, yaani ilibaki kidogo tu mkiani nipate picha zake, lakini kilitoka kimbunga huko ni hatari.
Kimbunga, una maana gani?
Bwana bwana bwana, kuna mdada alitokea, mwanaume si mwanaume, mwanamke si mwanamke, yaani hata ukiweka bando la milioni 2 huwezi kupata majibu.
Vipi Angel? Mbona kama una wasiwasi?
Jamani, huko nilipotoka ni majanga. Yaani nilikuwa napita hapo chini hapo, nimekutana kuna mdada sio mdada, mkaka sio mkaka, kaka na mkaka. Wanaongelea tu mambo ya insha. Sasa mimi sijawasikia vizuri. Nikawa natembea kwa hofu. Nashangaa nifuata nyuma, kanibananisha hapo kona. Nakwambia kanitandika mabao, anataka nimwambie ukweli. Mwambie mimi sijasikia kitu tofauti tu na insha. Amini. Mdada fulani tu hivi si mkaka kaweka mablichi kichwani.
Ndo huyo huyo Waluwalu nilokuambia umpige picha.
Bwana mkubwa, kama ndo huyo, hiyo kazi mimi imenishinda isi.
Jamani, mimi siwezi kuongea sana, ngoja kwanza nikajikande. Na hisi atakuwa nifuatilie yupo nyuma yangu. Kweli.
Bwana mkubwa, mimi naondoka.
Sasa unaondokaje?
Wasiwasi, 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 wasiwasi.
Shogangu, yule mtu ambaye unamtafuta siku zote nimebahatika kumuona sokoni, hata nimempiga picha. Hebu mtazame. Vipi tena? Mbona unaniangalia?
Wewe umemwona wapi?
Nimekwambia nimemuona sokoni.
Una uhakika? Shika.
Wewe.
Sasa sikia mwanangu Ashrafu. Ile pesa zako nikwambia siku ile pesa zako leo sasa Najua kama leo mtoto akakubali mwenyewe. Kwa sababu anakuelewa vibaya mno, yani anakuelewa vibaya mwanangu Ashrafu, huwezi amini. Nikaona hata pesa hiyo baba kuwepo na wewe itakuwa shida. Kama uweze pesa mbele yako uone. Hii sababu kubali mtoto. Aongeani asikie aone kwa kweli baba. Ashrafu, bali jambo lako sasa. Sasa msikia. Nipigia simu muda si mrefu atakuja. Naongea naye wewe tulia hapo hapo uone kama jinsi nani kabisa pesa. Tulia hapo hapo mwanangu, utaona.
Hakika.
Uhakika mwanangu usiwaze sawa. Sasa nakuja. Mtoto yule pale.
Ah. Mwangalie mtoto alivyokuwa safi.
Tulia kwanza nikampange baba. Ashrafu huyo.
Mtoto cheupe.
Ngoja nikampange baba.
Wae. Mtoto kapendeza.
Vipi tu?
Poa, mambo.
Poa mzima.
Mzima mimi.
Uko poa?
Uko poa.
Ah, mshikaji atakuwa anamjaza ujinga pale kwamba mimi handsome nini. Ah, niko vizuri. Aya. Wakatu. Wae, mtoto kapendeza kishenzi yani. Lazima kawambia pale mimi ndani na handsome nini. Ajikubali bisho bisho nini. Ngoja kwanza nijiweke vizuri hata mtoto mwenyewe. Cheki anavyoniangalia. Ash.
Na yule ni nani?
Ah, chana naye mshamba tu. Unaona pale alivyo akili yake iko sawa. Yaani anaweza kaamua nguo yake lakini atafuta kama meno akatafuta. Usitenge nakwambia serious. Yule jamaa yule. Huwezi amini yani. Akiamua hivi nguo anaitafuna kama bigiji.
Sio kweli.
Yule. Usamari alivyo. Ngaya mfano kwenda kasoko pendeze sawa.
Sawa.
Mimi nakupenda sana sasa. Nielewa.
Haya, asante.
Kashampangilia hapo hakika. Umeshatikio.
Oa mwanangu. Mwanangu mapema ndo mwanangu.
Naona ushamjaza nini?
Mtoto kaelewa vizuri fresh mwanangu.
Hakika. Ah, unyama.
Boss nafahamu mwanangu. Kakubali vile vile mwanangu kama alivyoniambia mwanangu. Oa Ashrafu.
Unyama kaka.
Ashrafu. Eh? Boss nafahamu mwanangu.
Ndio sikupingagi kaka.
Ah, Ashrafu.
Uhakika.
Mapema ndo mwanangu.
Ah, uhakika.
Sikia. Sikia kwambia mwanangu. Dogo kakubali fulu. Fulu mwanangu.
Nimemwona alivyokuwa ananiangalia kaka.
Eh.
Aka, yani mwenyewe akasema kabisa yule kweli kisho kwa. Oe.
Kakosifia kinyama mwanangu. Da sasa.
Hawajamuelekeza, mbona tukikutana nanitukana huyu, nampa na pesa ananiona fala. Mina wasiwasi moyoni, na wasiwasi eti na wasiwasi na wasiwasi.
Wasiwasi ndo akili ila unanitesa.
Oya mwanangu, nigie chenchi yangu mwanangu, niondoke mwanangu, jichenge mbele mwanangu.
Amevuta sigara 100 hapo, sigara uliyovuta yenyewe ni ya 100 hiyo hiyo. Kwa hiyo hapa siwezi kukupa chenchi yoyote.
Oya nisikilize mwanangu, nimekupa shilingi 100 mwanangu. Ah, jumlisha 02 na kwa shilingi ngapi?
Inakuwa 10,000. Lakini hapa sitoi hata 100.
Oya mwanangu, chenchi yangu 9,900 mwanangu. Oya nipe chenchi yangu mwanangu.
Ah, hujanipa hiyo. Alafu dada, mbona unapenda kututapeli sana wewe? Hapa mtaani hatuna amani kwa sababu yako. Wewe kila ukija unaleta hapa fujo. Kila ukija unaonekana mtaa wote hauna amani kwa sababu yako. Mimi siwezi kutoa hata 100 hapa. Yaani hapa huwezi kuleta mambo ambayo hayapo kwamba umeshazoea kututesa tesa hapa mtaani namna gani vipi? Watu wewe aize sana. Mimi umetoa shilingi 100 na sigara unayovuta hiyo hapo ni ya 100. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa chochote hapo. Unajikuta mtoto wa mjini sana.
Oya mwanangu nisikilize mwanangu. Umeona mimi hapa? Nina roho mbaya kinyama mwanangu. Oya nina roho mbaya kishenzi mwanangu. Oya mwanangu we, mimi nikishika panga mwanangu ni sha.
Kweli atupona mtu hapa.
Nachomoa, nachomeka. Oya mwanangu mimi nabiligiwa tu. Nabiligua tu mwanangu. Yaani sieleweshi babu.
Ah, huyu dada naye ni hatari sana huyu. Ametoka, mimi mwenyewe nashukuru. Maana nilikuwa nishaona muziki wake huu ni hatari. Maana kanizingua mpaka natamani mwenyewe kukimbia, natamani nifunge duka niondoke.
Oya, nilikwambia nini kuhusu kupita mtaa huu mwanangu? Niambie, nilikwambia nini kuhusu mtaa huu?
Unakatakatiza na vikona kona au sio mtaa huu mwanangu, unataka nini yani? Alafu nikuulize swali, kamera yako ya nini yani? Una jambo gani katika mtaa huu mwanangu unapita pita yani? Una issue gani?
Wasiwasi, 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 wasiwasi.
Life langu la kuungaunga mwana sielewi, kama ni usiku au ni mchana sielewi. Naishi kwa wasiwasi, naishi kwa mashaka, naishi kwa wasiwasi, naishi kwa mashaka. Najaribu kutafakari hatima ya maisha yangu, nikimpoteza rafiki, rafiki mzuri Sofia. Wasiwasi, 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 wasiwasi,
Hawajamuelekeza, mbona tukikutana na nitukana huyu, nampa na pesa ananiona fala. Nina wasiwasi moyoni, na wasiwasi eti, na wasiwasi, na wasiwasi.
wasiwasi ndo akili ila unanitesa. Tulikutana kwenye mazingira tata, msaada wake nikaupata. Nilimwona mara moja tu, sijui wapi nitamwona. Penzi la kufosi lina wasiwasi, maisha ya kitaa yana wasiwasi, haeleweki ya jambazi au mwizi, tani wanamwogopa